Na kuwa tayari kutumiwa na Bwana siku hii ya leo, na kama ambavyo kauli mbiu ikisema kwamba mwanaume mfano wa Mungu, naamini kabisa ya utukufu wa Bwana ni kipekee sana siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina libarikiwe. Si ni tunafahamu kwamba kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linaheshimu kila utumishi. Hii ni heshima ya utumishi wa wanaume wamepata nafasi ya Bwana. Tunaomba kanisa shirikiane nao, na pia siku ya leo ni siku ambayo pia tunatolea Mungu sadaka nzuri ya kuunga mkono idara ya CMF. Kwa niombe kila mmoja hakikisha unaandaa sadaka yako nzuri, ile sadaka uliyozoea wakati, badilishe ipendeze. Sawa kwa Bwana, nisaidie nisikia, mwambie fanya mabadiliko kidogo sadaka yako leo, piga hatua kwenda juu. Bwana Yesu, jina libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, ili tuna sadaka nzuri kuunga mkono CMF. Lakini wakati huu basi wakati wenu tunaporuhusu kumtumikia Bwana madhabahu yake katika siku hii ya leo. Tumikieni Bwana kuhusu mbele za Bwana ni kabisa kwamba Bwana atakutubariki. Nyingine zaidi zitakuja ya pili, na ni moyo kila mmoja kama jambo lazima sana linalokufunga, basi ungana na CMF hata kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya kusema hayo, basi naruhusu CMF hii kwanza awatumie muweze kuendelea na ratiba yenu kwa mujibu ya utaratibu ulioandaa. Karibuni sana muweze kuendelea. Na Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema wanaume tunasema e Bwana fufua kazi yako. CMF taifa kubwa, si ndio? Eh? Sio CMF ndio taifa kubwa. Wanaume ndio taifa kubwa. Nikajua CMF. Haya, CMF Bwana fufua kazi yako. CMF wanaume. Amen. Naomba tukete sasa, kwa vile tumeshakabidhiwa ibada hii, kwa hiyo protocol za kichungaji na kinani zinavunjika. Kwa hiyo sasa hivi zinakwenda ki wanaume. Kwa hiyo nikimnyanyua mchungaji nikamwambia aende nyumbani sio vibaya, kwa sababu ibada tumekabidhiwa nani? Wanaume. Sasa kwa sababu ni wanaume, niombe tu sasa baba usogee kidogo kwenye kiti cha mama hapo karibu. Ehe. Ndo mambo tumeshakabidhiwa, kwa tuna nani. Alafu sasa mchungaji Henry, wewe nyanyuka pia na mke wako, katafuteni sehemu nyingine. Leo nyie ni wachungaji wa kuja. Protocol imevunjwa. Sasa mchungaji Henry, wewe usiende mbali, mtafute mwenyekiti wa CMF. Mtafute mwenyekiti wa CMF akae hapo mbele leo. Jamani, si wapige viongozi wote wa CMF. Ehe. Na katibu wake. Sogea taratibu tunaenda. Mwenyekiti. Yaani mwenyekiti. Nafasi msaidizi. Alafu nafasi ya katibu ambaye yuko njiani anakuja. Na tuna mhasibu, bahati nzuri mhasibu yuko huku mbele. Haleluya. Basi wakati huu naomba tusikilize kutoka kwa ndio wakaribisha moja, alafu wimbo wa pili tutaimba wakati wa matoleo. Moja.
Usiende mbali sana, unaweza ukakaa hapo nyuma kwa ajili ya msaada zaidi. Mchungaji ameweka mbali. Usifanye hivyo na mchungaji siku nyingine, usipeleke mbali, anakaa karibu tu pale nyuma.
Mnaweza mkatupigia vigelegele. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, Mungu niumbie moyo safi, maana mfano wa utukufu wako. E Mungu, Mungu niumbie moyo safi, maana mfano wa utukufu wako. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, Mungu niumbie moyo safi, Mungu safi, mama. E Mungu, e Mungu, Mungu, Mungu kinywa changu ili nipende sifa zako, wengine wajifunze mwenendo wangu ili waje kwako. Niumbie kinywa changu ili nipende sifa zako, wajifunze kwako. Eh, Mungu. Oh, Mungu, Mungu, Mungu kitumie kinywa changu. Mfano wa utukufu. Mungu, niumbie moyo safi. Unaweza kusaidia na kushangilia Bwana kwa ajili ya wanaume wa Agape. Ah. Aha. Aha. Hey. Mungu, e Mungu, aha.
Basi wakati huu naomba nimkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya matangazo, katibu wetu wa leo wa zamu. Karibu sana.
Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Wanaume. Amen. Mungu awabariki. Kanisa letu la TAG Agape Revival Temple linaloongozwa na mtumishi wa Mungu DouglasMwosi linalokaribisha katika ibada ya leo. Haleluya. Kanisa letu la TAG linapenda sana wageni na kuwathamini. Kama kuna mgeni yoyote anaweza akasimama mahali alipo na akatusalimia, akatutajia majina yake na atakuwa pamoja kwa muda gani. Mgeni yoyote ambaye ndo mara yake ya kwanza kufika katika kanisa letu. Amen. Amen. Kanisa letu la TAG huwa linapenda sana wageni. Amen. Unaweza ukakaa karibu. Amen. Tupatie zawadi yetu nzuri mgeni wetu aliyotembelea leo. 1, 2, 3. Karibu TAG Agape. Amen. Mgeni wetu baada ya ibada unaomba kukutana na mtumishi wa Mungu mchungaji wetu hapa mbele kwa ajili ya kujuana zaidi. Leo ni ratiba ya kanisa letu la TAG. Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 2:30 asubuhi tunakuwa maombi ya asubuhi ya Morning Glory. Wote mnakaribishwa. Jumatatu hiyo hiyo siku kwa 10 jioni, saa 10:30 jioni hadi saa 12:30 jioni ni siku ya WWK kutana. Siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12:30 jioni kunakuwa na mazoezi ya kwaya. Siku ya Jumatano kuanzia 10:30 hadi saa 12:30 jioni kunakuwa na ibada ya mafundisho, watu wote mnakaribishwa. Siku ya Alhamisi kuanzia saa 10:30 hadi saa 1:30 jioni kunakuwa na ibada CMF. Wanaume wote mnaomba kufika ibada hiyo. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12:30 jioni kunakuwa na maombi ya kufunga ya masaa 12. Watu wote mnaombwa kufika katika ibada hiyo. Maombi hayo yataambatana na mkesha ambao unaanza saa 3 kamili usiku hadi saa 6 usiku. Karibishwa. Jumamosi kuanzia 4 mchana hadi saa 10 jioni kuna na ibada ya watoto. Wazazi wote mnaombwa kwa ibada hiyo. Haleluya. Jumamosi yote saa 10 jioni hadi saa 12 jioni kunakuwa na mazoezi ya uimbaji. Siku ya Jumapili kama ya leo tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:20 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Na kufuatana shule wanafunzi kuanzia saa 3 kamili hadi saa 3:55 asubuhi.
Ibada ya pili inaanza kuanzia saa 4 na dakika 15 asubuhi na kumalizika saa 6 na dakika 55 mchana. Siku ya Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 11 jioni kunakuwa na ibada ya vijana. Haleluya. Wafuatao ni viongozi wa zamu. Mchungaji wa zamu ni Mchungaji Vumilia Douglas, mzee wa zamu ni Edis Maiga, mashemasi ni Rosi Ndagala na Godlove Frank. Usafi ni idara ya WWK. Ofisi ya mchungaji inatukumbusha kuwasilisha ahadi zetu tulizoahidi juu ya ununuzi wa nyumba. Tangazo la mwisho. CS kutakuwa na mkesha wa section ya Airport CMA tarehe 8 mwezi wa 5 2026 katika kanisa TAG URCC kuanzia saa 3 usiku. Mwisho wa matangazo kutoka ofisi ya wazee wa kanisa. Nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya matangazo zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Na kwa sababu CMF tupo WWK watoto, inawezekana ile salamu ya CMF ikatupa utata kidogo. Ninaomba tu niendelee kuitambulisha mpaka tutakapoizoea. Tukisema CMF, CMF ni kama WWK. WWK ni wanawake watumishi wa Kristo, lakini CMF ni imetumiwa jina la Kiingereza, Christian Men's Fellowship, ushirika wa wanaume wa Kristo. Kwa hiyo tukisema CMF sisi tunasema Bwana fufua kazi yako. Lakini tukisema wanaume taifa kubwa. Jamani, amina. Kwa hiyo ukisikia wanaume taifa kubwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisikia CMF, Bwana fufua kazi yako. Amina, watakatifu wa Bwana. Basi tutaendelea kuitaja, na wakati huu ninaomba nikuletee matangazo kutoka ofisi ya mchungaji wetu kiongozi. Kwa niaba ya ofisi ya mchungaji, mimi ni mchungaji wa zamu, naitwa Pastor Henry Oluoch, ambaye ninakuletea matangazo haya asubuhi ya leo. Na wakati huu tunaendelea kufurahi sana kwa ajili ya mgeni wetu uliyetutembelea leo, ndugu yetu kutoka pale Itiso, tunakukaribisha sana. Na mchungaji wetu anawapenda wageni, nasi pia tunawapenda wageni. Na wakati wote unapokuwa Dodoma, basi jisikie amani na baraka kumwabudu Mungu mahali hapa. Na tunakusihi kama moyo wako unaguswa, basi karibu mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na jina la Bwana litabarikiwa. Maandiko yanasema mtu mmoja akitubu, mbingu nzima inashangilia. Kwa hiyo ukifanya maamuzi hayo, mbingu nzima itafurahi. Karibu sana na Mungu akubariki mgeni wetu. Na baada ya ibada utakuwa unasalimiana na mchungaji wetu kiongozi, na Mungu atakubariki sana. Lakini wakati huu ninaomba niendelee kutoa himizo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na uhai katika ibada zetu. Kuhudhuria ibada zote za idara na ibada za katikati ya wiki na ibada zetu za maombi ni jambo la baraka sana. Na kila siku asubuhi kama tulivyoelekezwa na mzee wetu wa zamu aliyetuletea matangazo, tunakuwa na maombi ya Morning Glory kila asubuhi saa 11 alfajiri na ni mpaka saa 12 na nusu. Saa 11 na nusu mpaka 12 na nusu ni ibada pamoja na maombi. Tunawakaribisha sana watu wote ili tuendelee wote kufanyika baraka katika ibada hizi za asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa, na Mungu atatubariki sana. Na leo kama tulivyo taarifiwa, ni wiki la kilele cha wiki la idara ya wanaume ambalo linafanyika nchi nzima, na leo sasa tunaita sikukuu ya wanaume, na tunayo majukumu mengi ambayo tumekuwa nayo, Lakini katika kilele tumeelekezwa kwamba kila kanisa ni lazima limtegemeze mchungaji wetu kiongozi pamoja na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kumtegemeza mchungaji kuna ubariki moyo wako, nisikie makofi mengi sana ya shangwe. Amina. Mungu akubariki sana. Na kama unavyoona wanaume tuko tayari, tumejipanga vizuri kumtegemeza mchungaji wetu, na tunakuomba na wewe. Sisi wanaume ni wasimamizi tu wa tukio la kumtegemeza mchungaji, lakini wajibu ni wetu wote kanisa. Kwa hiyo pamoja na kile ambacho wanaume wamejipanga, tutawaomba kanisa kushiriki katika kumtegemeza mchungaji wetu kiongozi. Na katika ibada hii ya kwanza, ibada ya pili tutakuwa na chombo kwa ajili ya kuomba watu wote kushiriki pamoja sisi. Lakini katika ibada hii ya kwanza tutakuomba baada ya kumaliza ibada utamuona mwenyekiti wetu ndugu Peter Mayala hapa, au utaniona mimi, au utamuona mtunza hazina wetu Ebeneza Mosi yuko hapa. Basi utamwambia mimi ninajisikia kushiriki na ninyi kumtegemeza mchungaji kwa hiki, na chochote ambacho tutakifanya tunakithamini na tunakiheshimu, na Mungu atakupeleka viwango vipya. Amina, wakati wa Bwana. Basi naomba tujiandae kwa hilo, lakini sambamba na hilo leo tutakuwa na sadaka moja kwa ajili ya sikukuu hii ya idara, kwa maana sadaka hii ni sadaka ambayo ni kwa ajili ya kuinua idara kama alivyotuelekeza mchungaji wetu kiongozi. Kwa hiyo ni kuombe wakati ninapoendelea, andaa sadaka yako nzuri sana kwa ajili ya kumtolea Bwana na kuiwezesha idara kutimiza wajibu wake mbele za Bwana. Jamani, amina. Na pia naomba nikumbushe sasa kwa ajili ya idara yetu ya watoto wazuri ambao wana maandalizi pia kwa ajili ya sikukuu yao, na mwezi Juni utakuwa ni mwezi wao wa baraka sana, na ndipo kutakuwa na wiki hili. Kwa hiyo kama walivyotuelekeza walimu na viongozi wa idara kwamba wanaandaa uniform kwa maana ya sare kwa ajili ya watoto wetu, naomba wazazi tutie moyo watoto waandalie sare kwa wakati, tuonane na walimu watu maelekezo. Na sare ni nzuri, lakini gharama yake ni rahisi sana, kila mtu anaweza kufanya. Jamani, amina. Na Mungu tubariki sana. Lakini kila kaya tumeombwa kuchangia shilingi 20,000 ili kuwawezesha watoto wetu kuwa na sikukuu nzuri. Na haijalishi kaya yako ina idadi gani ya watu, maadamu mlango mmoja, familia moja, 20,000 tu. Kwa hiyo hata ndugu zetu ambao bado mpo sana, 20,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao tayari tuko kwenye familia 20,000, naomba tufanye kwa wakati na Mungu atatubariki sana. Lakini katika hilo nihimize sana wazazi na walezi, tuna ibada nzuri sana za watoto. Ibada ya hufanyika siku ya Jumamosi ambayo ni ibada kamili kabisa, watoto wanamwabudu Mungu, wanafundishwa neno, wanaomba na kuombewa na wanamtolea Mungu sadaka zao. Niombe tuzingatie sana ibada hii. Mzazi, hakikisha leta mtoto wako, usimtume aje. Kama ni mtoto anayejitambua anaweza kujiongoza, ni vizuri unamwachilia anakuja, lakini kama basi muunganishe kwenye familia ambayo wanasindikizwa, wanaletwa ili wawe salama. Waje ibadani saa 8 kamili kila Jumamosi. Watoto wetu wanakuwa hapa kumwabudu Mungu, na si mazoezi tu, kumwabudu Mungu. Kwa hiyo naomba tulizingatie hilo, lakini pia na kwenye ratiba zingine za ibada ya watoto kuhakikisha tunawaleta kwa wakati, na hata kwenye siku ya mazoezi, wakati ule wa mazoezi yao ya kujifunza, na Mungu atatubariki sana. Lakini pia wakati huu watakatifu wa Bwana, nafikiri kama wewe ni mwanachama hai wa mawasiliano utakuwa umeona ujumbe kutoka katibu wetu wa kanisa ukikumbusha kwa ajili ya agano letu la nyumba. Kwa wale ambao hatujatimiza lile tano la kwanza sana kuhakikisha hivyo, basi jitie nguvu na Mungu akubariki sana kwa uaminifu wako. Lakini pia kama hujatoa ahadi, hakikisha yako na chochote ambacho Mungu anakugusa kinakubalika, naomba ufanye hivyo. Na kama umetoa ahadi, mwezi wetu wa nne ni mwezi wa kwanza wa patano letu, ninaomba tufanye hivyo. Nimeangalia pia kwenye orodha, bado watu wengi hatujafanya. Ninaomba tuhakikishe tunatimiza nadhiri zetu kwa wakati, na hilo ndilo ombi la katibu wa kanisa kwa ya kiongozi, ili tuhakikishe tunalipa rejesho kwa uaminifu, ili wengine tuaminiwe tena rejesho la mwezi wa nne, na tujipange kwa ajili ya mwezi Mei. Amina, watakatifu wa Bwana, na Mungu atakubariki sana. Na wakati huu sasa ninaomba tuombe pamoja watu wa Mungu ambao Mungu amekuwa neema ya kuja na zaka mbele zake, na baada ya hapo tutakuwa tunatoa sadaka yetu nzuri sana kwa ajili ya ibada ya leo. Naomba tusimame wakati tunakwenda kumtolea Bwana. Chukua sadaka nzuri inayomgusa Bwana, na wewe mwenye zaka karibu hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Kama ulitoa katikati ya wiki, njoo hapa mbele tuombe. Kama ni Mr. and Mrs., tunafurahi sana mkija wote hapa mbele kwa pamoja tuwaombee wote. Mungu atatubariki sana. Kiwe sana kwa kuja na familia yote, tumefurahi. Asante. Msome, naomba ukae na mkeo hapo. Asante sana. Mungu atubariki sana. Basi naomba tumuinue Bwana kwa ajili ya sadaka hizi za zaka. Baba, asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka sana. Hawa umewafanya kuwa kielelezo mbele zako, ya kwamba Mungu wangu, Mungu wa baba yangu DouglasMwosi, unawabariki watu wako. Asubuhi hii ya leo ninainua matoleo haya ya sadaka zao za zaka. Hii sehemu ya kumi ya kile ambacho umewajalia kupata, na kama Mungu umewajalia katika makumi, katika maelfu, katika malaki, Bwana ukiwajalia katika mamilioni na zaidi na zaidi, Bwana watakutolea, si kwa sababu we ni maskini. Huu ni utiifu kwa neno lako, lakini pia katika kujenga ufalme wako. Na ndio maana Mungu ukasema utawabariki mjini na mashambani. Na mimi kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa neno lako, ninaamuru baraka zako ziwafuate hawa, ziwatafute popote walipo, popote wawapo, popote waendapo, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Neema yako Bwana isiwapungukie. Na ninakuomba asubuhi ya leo kwa ajili ya sadaka hizi za zaka, Bwana, ukavifanye vitu vyote wanavyovihitaji vikawatafute wao, viwe rahisi kwao, maana umesema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wako na mengine tutazidishiwa. Hawa Bwana wameamua kuwa waaminifu kwa neno lako, naomba ukawazidishe katika familia, ukawazidishe Bwana katika kazi, maana wewe ni Mungu wa maongezeko. Bariki mishahara yao, bariki posho zao na kuziongeza, bariki hazina zao, wasipungukiwe. Na kataa roho ya kushindwa na kufirisika, na kataa roho ya mabaya na laana na magonjwa kwenye maisha yao, maana magonjwa yanatakaga tununue dawa, twende mahospitali. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Hatuwezi kutumia fedha zetu kinyume. Ninawabariki fedha unayowapatia Bwana iende mahali sahihi, ikaweke na kuacha alama, na neema yako Bwana kayafunike maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki sana. Weka sadaka yako nzuri pale. Ni wakati mzuri sasa wa kumtolea Bwana. Chombo chetu hicho hapo mbele. Naomba utokee kulia kwangu, utokee kushoto kwangu, urudie katikati. Yesu akutunze.
Wanaume ni mfano wa Mungu na utukufu wa Mungu. Tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, tumtumikie Mungu. Wanaume ni mfano wa Mungu na utukufu wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, tumtumikie Mungu. Sisi wanaume mfano wa Mungu na utukufu wa Mungu. Tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, tumtumikie Mungu. Wanaume mfano wa Mungu na utukufu wa Mungu. Sisi tumeumbwa kusudi la Mungu, tumtumikie Mungu. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana, Bwana, katikati ya miaka. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Wanawake, simtupigie tu vigelegele jamani. Tuko tayari Bwana, tuko tayari, tuko tayari, tumie Bwana, tuko tayari, Yesu tuko tayari, kukutumikia Bwana, tuko tayari, sisi na watoto wetu kukutumikia, tuko tayari, mabondeni na milimani tunakwenda, tuko tayari, tuko tayari Bwana, Bwana, tuko tayari, oh, tuko tayari Bwana, Bwana, tuko tayari kukutumikia. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
CMF,
CMF. CMF. Wanaume. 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 CMF. CMF. Basi wakati tunaenda kulitukuza jina la Bwana
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wamtumainio watapata Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio
Heri watapata. Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wamtumainio Bwana, Bwana heri wamtumainio Bwana, oh,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata
watapata Bwana heri, Bwana heri
wamtumainio wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata
watapata Wao wana heri, wana heri
wamtumainio wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana,
watapata hao wana heri, wana heri
wamtumainio wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Hebu tupige na vigelegele. Tena kelele nyingi kwa ajili ya Bwana. Wapi shangwe, shangwe, shangwe. Ate, ti, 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 ti. Ai. Mshangilie Bwana tena. Kama oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Bwana, heri Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Heri Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Tumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Oh, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Oh, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Tumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Tumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Hawatatikisika
milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Hawatatikisika oh, daima milele
daima, daima,
milele daima milele
daima, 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 milele,
milele oh, daima milele
daima,
milele hawatatikisika oh, daima milele
milele, daima,
milele hawatatikisika oh, daima milele milele hawatatikisika oh, daima milele hawatatikisika oh, daima milele hawatatikisika.
daima, daima,
Tucheze.
Tucheze, tucheze. Oh, daima milele milele.
Hawatatikisika.
Oh, milele na milele. Milele.
Daima.
You can wave like this. Daima milele. Ah, milele na milele. Milele. Hawatatikisika. Hey, look at you. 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 You. Look at you. Yesu. Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Yahweh.
Yahweh. Kuna watu bado hawajaruka juu eh? Kanisa lote twende tukaruke. Haleluya! Nimeona mchungaji ameruka kutuzidi. Haiwezekani mchungaji atuzidi. Vijana wa Yesu tuko tayari. 1, 2, go! Juu, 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 juu.
God is good. Oh,
My God is good. Oh,
oh, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Oh, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Oh, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Makofi mengi kwa Yesu na vigelegele. Tunakutukuza Mungu wetu. Wastahili heshima. Yesu wastahili utukufu. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako. Asubuhi ya leo tunakupigia makofi na vigelegele, maana wewe unastahili. Hatujaona wa kumfananisha na wewe, hatujaona Mungu mwingine ila wewe. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili kuinuliwa mikono Mfalme, wastahili kupaza sauti, na sisi asubuhi ya leo tunapaza sauti zetu kwako Bwana. Hakuna wa kufanana na wewe Mfalme. Kupokea, kupokea utukufu. Oh, wastahili. Wastahili, wastahili wewe Bwana peke yako, wewe Bwana kupokea, kupokea Bwana wastahili, Yahweh, oh, wastahili wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, kupokea, kupokea Yahweh wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana peke yako, wewe Bwana, Bwana kupokea utu Bwana, pokea, pokea utu Yahweh, pokea, pokea utu. Tunakupa ibada Bwana wetu, pokea utu Yahweh, pokea, pokea sifa za moyo wangu.
Yawe, pokea. E Baba, tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu jana, leo na hata milele, usiyeshindwa, usiyebadilika, mwenye nguvu, mwenye neema ni wewe, unayetutosheleza ni wewe, anayestahili heshima na utukufu. Hakuna wa kufanana na wewe Kristo, hakuna wa kulingana na wewe Mungu wetu. Wewe u Baba yetu, wewe u Mungu wetu. Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Pokea ibada ya mioyo yetu, pokea Bwana katika kiti chako cha enzi. Mungu tunakuinua, Baba tunakuinua, Yesu tunakutukuza, Bwana wetu na Mungu wetu. Nani wa kufanana na wewe? Wewe ulikuwepo, upo na unadumu milele. Bwana, libarikiwe jina lako. Yesu, litukuzwe jina lako. Yesu, pokea utukufu. Yesu, pokea adhama. Tunakupa Bwana asubuhi ya leo, tunakupa Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe umetukuka, wewe una nguvu Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Hatujaona Mungu mwingine mwenye nguvu kama zako, hatujaona Mungu mwingine mwenye neema kama zako, hatujaona Mungu mwingine anayestahili kupewa sifa ila wewe Bwana, ila wewe Bwana. Pokea Yesu, pokea Yesu. Karama shandaraba landorosindelebo landarabasataraboshia. Mungu tunakutukuza Baba, tunakubariki. Pokea heshima na utukufu.
Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, jina lako ni kuu sana. Tunakushukuru Mwokozi wetu, asante kwa kuwa Mungu wetu wewe ni mwema, tunakupenda Yesu. Pokea sifa hizi na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi praise, tuketi. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku yetu wanaume, kwa hiyo tungependa pia watoto wawepo humu ibadani, wasikie wanaume namna gani tunamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwakaribishe watoto mahali hapa, tuwaombee kama ilivyo kawaida, tuwatakie baraka, lakini leo mtabaki hapa, sawa watoto? Haya, karibuni mbele tuwaombee. Nafikiri nikaribishe viongozi wenzangu, tuwawekee mikono watoto hawa, tuwaombee. Tumsihi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa majeshi kwa ajili ya watoto hawa ambao Mungu umewapa kanisa, tunawakabidhi mkononi mwako Mungu wa majeshi. Kila roho zote mbaya juu ya fahamu zao, juu ya afya zao, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatamka baraka, tunatamka ushindi katika masomo yao, tunatamka Jehova kukujua wewe kwenye maisha yao, wasikuache wewe Yesu. Mungu wa mbinguni, wajaze nguvu zako, wajaze Roho wako Mtakatifu, watumie mashuleni, watumie kila mahali. Mungu wa jeshi, usiwaache, wafanye kuwa vichwa wala sio mkia katika masomo yao. Wainue Mungu wa mbinguni, fungua fahamu zao, fungua akili zao. Kama iko mitego ya adui Ibilisi haina nafasi kwenye maisha yao. Ee Bwana Yesu, watetee watoto wao, wakawe ni mfano mzuri kwenye jamii, wakawe ni mfano mzuri katika kanisa letu. Jehova, endelea kuwatumia katika utumishi wako, wasaidie Yesu, wabariki kwa damu ya Yesu Kristo, tunawakabidhi mkononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen. Basi mketi hapo watoto wazuri. Tumewaandalia sehemu nzuri kabisa. Basi kwa kuwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 5, nipende kualika wale wote waliozaliwa mwezi huu wa 5. Kama upo mahali hapa ulipata neema ya kuzaliwa mwezi wa 5, basi leo ni siku yako, tutakuwekea mkono wa baraka.
Ili ukafanyike baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ama ndoa, wale waliofunga ndoa mwezi wa 5 tunawakaribisha madhabahuni mwa Bwana, ama wale ambao Mungu Amina. Basi niwaalike pia wale ambao Mungu amewabariki, aidha wameanza ujenzi mwezi wa 5, waje tuwaombee mahali hapa, ama Mungu amewabariki wamepata kazi mwezi huu wa 5, tunawakaribisha pia wapokee baraka kutoka kwa Bwana. Basi tutawaombea kwanza, tutawaimbia hawa ambao Mungu leo ni neema wamezaliwa mwezi huu wa 5. Basi tuwaimbie ule wimbo wetu wa happy birthday to you, happy birthday to you. Mngegeukia hivi wakati wanawaimbia happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amina. Basi mnaweza kugeukia madhabahuni, tutaomba kwa ajili yenu. Kanisa zima natamani nyooshe mikono tukiwaombea kwa pamoja. Baba Mungu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Mungu wamezaliwa mwezi huu wa 5. Jehova, tunakushukuru kwa maisha ambayo Mungu umeendelea kuwapa, umeendelea kuwapa afya njema, umeendelea kuwapa uzima. Ee Mungu wa majeshi, endelea kuhusika katika maisha yao. Husika Bwana Yesu, endelea kuwaimarisha kiafya, ukawape afya njema, ukawape Jehova neema ya kimungu itokayo kwako. Endelea kuwajalia Mungu wa mbinguni hata katika kukutumikia wewe. Mungu wazidishe kukutumikia wewe. Mungu ukawazidishe, ukawaongeze siku nyingi ambazo wataendelea kukutumikia wewe. Tunayakabidhi maisha yao yote mkononi mwako. Tunakabidhi Jehova afya zao mkononi mwako, familia zao. Mungu akafanyike baraka katika familia zao, wakafanyike baraka katika kanisa. Ee Jehova, tunatamka baraka juu ya maisha yao ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume, amina. Wanaume, CMF, Bwana fufua kazi yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri kabisa ambao Mungu ametupa sisi kama CMF ya mahali hapa Agape. Tunashukuru Mungu sana. Tunamshukuru mchungaji kiongozi na wachungaji wote na wazee wa kanisa kutupa neema na kibali sisi kama CMF leo kuhusika katika ibada hii ya leo. Basi kwa kweli kwa niaba ya wana CMF nipende kutoa hizi shukurani. Wanashukuru sana, na kwa kweli Mungu ametupa leo mtumishi ambaye amemwandaa mwenyewe atakwenda kuhudumia kwenye asubuhi hii. Kwa hiyo na kualika mwana Agape, andaa moyo wako, andaa uwe tayari kuhudumiwa na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda na wakati, ningependa kumkaribisha mhubiri wetu wa leo ambaye Mungu amempa nafasi na neema ya kutuhudumia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa asubuhi ya leo ili kuweza kulinena neno la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Victor Steven Msome na nashukuru Mungu nimeokoka, nampenda Yesu, lakini pia mshukuru Mungu nimeoa. Napenda kushukuru uongozi napenda kumtambulisha mke wangu alipo. Asimame atupungie mkono. Amina. Napenda kushukuru uongozi kwa kuona ninafaa kusimama madhabahuni na kulinena neno la Bwana asubuhi ya leo. Si rahisi, ila naamini Mungu ameweka kitu kwa ajili ya kusema na kanisa. Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Na pia tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Tutaanzia hiyo Kumbukumbu la Torati. Tutasoma mistari kadhaa. Mstari wa 28 unasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu ya kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Tutasoma pia ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Nasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Maandiko haya ambayo tumeyapitia asubuhi ya leo, unaweza ukaandika kama unaandika. Kichwa cha ujumbe kinasema kuishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu ili kuwa mfano na utukufu kwa Mungu. Kuishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu ili kuwa mfano na utukufu wa Mungu. Mungu ametuumba wanadamu kwa kusudi maalum na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na hii ina maana kwamba tunapaswa kuishi kama Mungu anavyotaka. Tabia zetu, maisha yetu yaakisi utakatifu na utukufu wake. Tunaposoma katika kile kitabu cha tuliposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 28, tumeona kwamba anakuambia tutazipokea baraka tutakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii na kuzifuata, kwamba tutapokea baraka, tutapokea neema ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo ili tuweze kuishi maisha yenye mfano na utukufu wa Mungu, yatupaswa kuishi maisha ya kusikia na kufuata maagizo ya Mungu jinsi ambavyo anahitaji. Wengi tumekuwa na kawaida ya kuishi maisha ya kusikia maagizo ya Mungu na si maisha ya kusikia na kufuata maagizo ya Mungu. Ili uweze kuwa mfano na utukufu kwa Mungu, lazima uishi maisha ya kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Ila wengi hatuishi kanuni hii ya kuishi na kufuata maagizo ya Mungu. Kumbuka, wewe umebeba sura ya Mungu, lakini pia wewe umeitwa kuwakilisha tabia ya Mungu. Maisha yako ni ujumbe kwa dunia. Nafahamu kwamba wewe si wa kawaida. Wewe ni mwakilishi wa Mungu duniani. Lakini pia unatakiwa ufahamu, watu wanatakiwa wamwone Mungu kupitia wewe. Ili watu waweze wamwone Mungu katika maisha yako, ili watu wamwone Mungu katika kila jambo ambalo unalifanya, unapaswa kuishi maisha ya kulisikia na kulifuata agizo la Mungu. Je, mtu anaweza kusema kwamba nini maana ya kusikia na nini maana ya kufuata neno la Mungu? Wengi, nimesema hapo, wengi wanaishi maisha ya kusikia. Sio kwamba andiko hili la Kumbukumbu la Torati 28 watu hawalijui. Sio kwamba maandiko watu hawayajui. Sio kwamba watu hawaji nyumbani mwa Mungu kusikia maneno yake, bali wanavifahamu, wanalifahamu neno, wanafahamu maagizo ya Mungu, lakini wameishi katika kusikia. Anasema utakapoisikiza sauti ya Bwana kwa bidii, kwa kuisikiliza na kuifuata. Kusikia, kutii ni ile hali ya kusikia na kufuata ni kutenda. Kwa hiyo wengi katika maisha yetu hatumuoni Mungu akiachilia baraka katika maisha yetu. Hatuoni ule mfano ambao Mungu amesema kwamba ametuumba kwa mfano. Hatuoni zile baraka ambazo Mungu anahitaji aziachilie maisha kwetu, kwa sababu wengi tumestiki katika kusikia tu.
Umeishi katika kusikia tu, unalisikia neno la Mungu kwa kawaida, unalichukulia neno la Mungu kwa kawaida, unalichukulia neno la Mungu kwa mazoea. Unafahamu kabisa andiko linasema, ukisimamishwa hapo tutajie mistari mitano ya Biblia, utatutajia vizuri. Lakini tukikwambia, je, unaishi katika kulitii na kulifuata neno la Mungu unalolifahamu? Wengi, asilimia kubwa, wameishi katika kutii tu, wameishi katika kusikia tu, lakini kulifuata bado. Kwa hiyo ili uweze kuwa mfano na utukufu wa Mungu, lazima uweze kuishi haya maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tafakari, je, unaishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu au unaishi maisha ya kutii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, anakuambia kuweni watendaji wa neno. Ukisoma pale utasoma katika kitabu cha Yakobo 1:22 anakuambia kuweni watendaji wa neno. Wengi tumekuwa tu tumeishia katika hatua ya mwanzo tu kusikia. Fahamu kwamba kila neno usilolitii na usilolitenda linakuwa sababu ya kuchelewa kwa baraka zako. Hautomuona Mungu katika maisha yako. Watu hawatomuona Mungu katika maisha yako kwa sababu umeishi maisha ya mazoea, umeishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ili watu waweze kumuona Mungu katika maisha yako, ili uweze kuwa mfano kama Mungu ule ambao anahitaji uishi, lile kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako liweze kutimia, unapaswa kuishi maisha ya kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Tunao mfano wa watu mbalimbali kwenye Biblia walioishi maisha ya utii, maisha ya utii na kulifuata neno la Mungu. Tunamwona Abraham ambapo yeye alitii na kufuata maagizo ya Mungu, ambapo ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambapo Mungu alimwambia toka katika nchi yako. Tunamwona kwamba Abraham hakujua aendako, hakufahamu wapi huko ambapo Mungu amemwagiza. Hakuwa na ramani, lakini pia hakukuwa na uhakika wa huko ambapo Mungu amemwagiza. Lakini Abraham alitii na kulifuata lile neno la Mungu. Abraham alitii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuishi kusudi la Mungu, ya kupasa kulitii na kulifuata agizo la Mungu. Na tunaona pale ambapo Abraham huyo huyo alipewa maagizo ya, ukisoma katika Mwanzo 22 pale, ya kumtoa Isaka, alisikia maagizo ya Mungu. Kama tulivyosema, kutii ni kusikia. Wengi wanasikia Mungu anasema na wewe, nataka unitumikie katika sehemu fulani, nataka ufanye jambo fulani, nataka pesa ulionayo hii ambayo umeipata mwezi huu, nataka itumike sehemu fulani. Lakini wengi wamesikia, wamebaki kwenye kusikia, lakini kutenda wamemwachia Mungu mwenyewe, na bado wanahitaji wazione baraka za Mungu.
Wanahitaji wauone utukufu wa Mungu. Wanahitaji wayaone matendo makuu ya Mungu. Sasa kwa namna hiyo, pasipo kusikia na kufuata maagizo ya Mungu, ni dhahiri kabisa kwamba kama usiposikia na kufuata hautoziona baraka za Mungu. Watu hawataona mambo makubwa katika maisha yako. Watu hawataona kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Kwa hiyo Abraham aliweza kutii na kufuata. Alipoambiwa mtoe mwanao, alisikia, lakini akachukua hatua pia ya kutenda. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwa mfano wa Abraham, Mungu akusaidie na wewe uweze kuchukua nafasi ya kuweza kujua kwamba ninatakiwa baada ya kusikia yale maagizo ya Mungu ambayo ananipa, lakini pia ninapaswa kuyatenda. Tunaona Abraham alipofanya hivyo, baraka zikamfuata. Lakini tunamwona mtu mwingine Yusufu, naye aliweza kutii. Aliweza kutii na kufuata, japo aliweza kutii alipokutana na mateso. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 39, unaona alijaribiwa na mke wa Potifa, lakini pia alifungwa gerezani. Lakini alikuwa analifahamu lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alizungumza naye. Mungu anasema na watu kwa sehemu tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti. Na Mungu anasema na wewe. Pengine ulikuwa chumbani, pengine ulikuwa kwenye gari, pengine ulikuwepo mahali fulani, ukasikia sauti ya Mungu. Mungu akasema na wewe kwa sauti ya taratibu, lakini uliogopa kufanya mbele za watu. Tunaona Yusufu aliweza kusikia na kufahamu kile ambacho Mungu alisema naye wakati kwenye ndoto. Unachotakiwa kufahamu kwamba utii wa kweli unaonekana mbele za Mungu. Utii wa kweli unaonekana pale ambapo unachukua matokeo ya kufanya na kutenda maagizo ya Mungu. Tunamwona mtu mwingine Daudi alikuwa na moyo wa utii kwa Mungu. Tunaposema kutii, kutii inakamilishwa na kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Hiyo ni maana halisi ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Wewe unajua ni wapi ambapo Mungu alisema na wewe? Unajua wapi Mungu alizungumza na wewe? Alizungumza na wewe kwa jambo gani? Kwa muda gani? Alitaka ulitende muda gani? Mungu akusaidie hicho kitu au hilo jambo ambalo Mungu amesema na wewe. Mungu akusaidie uweze kulitendea kazi ili uone ukuu wa Mungu katika maisha yako, ili uone Mungu akionyesha utukufu wake juu ya maisha yako, ukazione baraka za Mungu. Akwambia ndapo utatii na kufuata maagizo ya Mungu, baraka ambazo Mungu ameagiza katika maisha yako zitaambatana na wewe. Lakini usipofuata na kutenda, kiukweli hautoziona baraka za Mungu. Neno la Mungu linatuambia ni jinsi gani unaweza kuisafisha njia yako kwa kulitii na kulifuata agizo la Mungu. Ni kwa jinsi gani unaweza kupokea baraka za Mungu? Ni kwa kutii na kulifuata agizo la Mungu. Ni kwa jinsi gani unaweza kuwa mfano wa Mungu? Ni kwa kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Sio kutii, Hajasema kutii, anasema kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Je, hivyo vyote wewe unavitimiza? Kutii ni kusikia. Leo hii hata ukienda vilabuni, ukienda wapi huko baa, utakuta watu wanafahamu neno, wamelishika pengine hata kuliko wewe. Kwa nini? Wamelisikia. Pengine wamelisikia makanisani. Pengine walikuwa watumishi nyuma. Kwa nini wamekuwa walevi? Pengine tunaenda kushuhudia huko mtaani, mtu anakuambia nalijua neno, neno linasema hivi na hivi na hivi, na pengine anaweza kukushinda wewe unayemhubiria. Lakini kwa nini yuko hivyo? Ni kwa sababu ameishi maisha ya kutii tu, yale maisha ya kusikia. Kutii kwenyewe kunakamilishwa na kusikia na kufuata maagizo ya Mungu. Amesema jinsi gani unaweza kuishi kuisafisha njia yako ni kwa kutii na kufuata agizo la Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kuwa mfano, ili watu waone zile baraka za Mungu, waone kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Basi Mungu atusaidie tuweze kuishi maisha ya utii na kulifuata neno la Mungu. Tunamwona Danieli pia, naye Danieli aliweza kutii, alikuwa na utii usioyumba. Sheria ilipinga marufuku ya kuomba. Aliwekewa sheria, hutakiwi kuomba kwa jina la mpaka kwa fulani, kwa jina la fulani. Lakini Danieli aliendelea kuomba, aliendelea kumwamini Mungu kwa sababu alikuwa anamfahamu Mungu, alikuwa anafahamu nguvu za Mungu. Wengi wanafahamu na wengi tunafahamu nguvu za Mungu, tunafahamu Mungu anavyotenda kazi, lakini bado tunakuwa tuna hofu, hatuzitumii nguvu za Mungu. Unapoambiwa wakati huu hivi na hivi usifanye, na unafahamu kabisa Mungu hajaagiza hivyo, lakini wengi tumekuwa tunateleka kwa sababu hatutaki kufuata Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie tuweze kuweza kutii na kufuata. Lakini Yesu Kristo pia ni mfano mkuu wa utii. Alijinyenyekeza akawa mtii atakufa. Ukisoma Wafilipi 2:8, utii wake ulileta wokovu wetu. Kama Yesu alitii na kufuata lile agizo ambalo Mungu aliachilia ndani yake, hakuna sababu ya sisi kukataa kutii. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atupe neema, tusiwe tu wasikiaji, bali tuwe pia watendaji. Tuwe wasikiaji na watendaji, tusibaki katika usikiaji tu wa neno la Mungu, kwa sababu tukiishi tu sehemu moja hatutoziona zile baraka za Mungu. Zipo faida za maisha ya utii na kulifuata neno la Mungu, ili tuweze kuona, ili tuweze kuwa watu wenye mfano na utukufu wa Mungu. Baraka zitakufuata unapokubali kumtii na kumfuata Mungu. Baraka zitakufuata, hautozikimbiza bali zitakufuata. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hapo hadi wa 14 hapo utaona akwambia, utakaposikia na kufuata maagizo ya Mungu, baraka hizi zitakufuata. Kwa hiyo utakuwa kichwa na wala si mkia. Mungu atakunyanyua. Utakuwa na ushindi kila upande. Wengi hatuoni ushindi katika maisha yetu kwa sababu tumeishia tu kusikia. Tumebaki sehemu moja tu. Tumestiki katika kusikia. Ushakutana na kile na tukio hili, umekaa afu unaona kuna jambo ambalo Mungu alikusemesha,
Alafu unaona mtu analitenda, sema hichi kitu Mungu alisema na mimi hiki, nitakiwa nikitende mimi hiki. Au Mungu alikusemesha kuhusiana na kufanya jambo fulani, ukakaa ukalipuuzia, ukasema hapana, siwezi kutenda hili. Ukaona aibu, ukaogopa. Lakini baadaye unamwona mtu mwingine Mungu amemnyanyua, analifanya lile jambo, sema hii kitu Mungu alisema na mimi. Kwa tusiwe tu wapuuziaji, tusiwe tu wasikiaji, bali pia tuwe watendaji. Mungu atusaidie ili tuweze kuwa wasikiaji na watendaji wa neno la Mungu. Utakuwa mshindi katika upande wa kiroho, kiuchumi na kijamii. Lakini pia utakuwa na ushuhuda hai. Mathayo 5 mstari wa 16, nuru yenu iangaze. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kutii na kufuata maagizo ya Mungu, Mungu atakusaidia. Utakuwa mfano kwa wengine. Watu watamwona Mungu kupitia maisha yako. Watu wataokolewa kupitia maisha yako. Watu watafunguliwa kupitia maisha yako. Tutamwona Mungu katika maisha yako. Lakini ukiwa tu umebaki kwenye kusikia, hatutomwona Mungu katika maisha yako. Hauwezi kuwa mfano kama Mungu anavyohitaji, kwa sababu Mungu ameweka kusudi ndani yako ili uweze kulitenda, uwe kama mfano. Lakini namna gani ambayo itakusaidia wewe uweze kuishi maisha ya utii na kulifuata neno la Mungu? Soma neno kila siku. Soma neno kila siku. Unaposoma neno la Mungu kila siku, Mungu anasema na wewe zaidi na zaidi, akukumbusha, mwanangu, huduma ambayo nimeweka ndani yako. Umeona mfano. Kwa hiyo tuishi maisha yale ya kusoma neno la Mungu ili tuweze kufahamu zaidi watu waliotumiwa na Mungu. Mungu anasema na nini na wewe. Lakini uwe mwombaji kila siku. Wengi tumekuwa ni watu ambao tunafahamu kwamba neno la Mungu linasema tusome neno, lakini si wasomaji wa neno. Kusoma neno, tunafungua Biblia zetu mpaka tuwe kanisani. Mungu anasema tumuombe, lakini wengi ukiuliza hapa, je, una ratiba ya kwako binafsi ya kumwomba Mungu? Wengi watakwambia mimi mpaka niende kanisani, au kuna yale maombi tu ya Baba, nashukuru kwa chakula hiki, kibariki. Baada ya hapo hatukuoni tena. Sasa kwa namna hiyo, usipokuwa mtu wa kuwa mwombaji, hatuwezi kuona ule mfano ambao Mungu anahitaji kudhihirisha katika maisha yako. Hatuwezi kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Hatuwezi kuona watu ukiwaombea wakipokea nguvu, wakipokea uponyaji, kwa sababu hujataka kuishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu. Lakini jambo jingine, ili uweze kuishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu, epuka dhambi. Kitu ambacho kinawasababisha wengi wasiweze kutii na kulifuata agizo la Mungu ni kwa sababu ni watu ambao wengine wana michanganyo. Sasa nikilifanya hili jambo kweli Mungu atadhihirika kweli? Kwa sababu umeweka mazingira Umeishi mazingira ya kutokuwa mtakatifu. Na ili uweze kuwa mtakatifu lazima ulitii na kulifuata agizo la Mungu. Kwambia ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ni jinsi gani mama, baba, mtoto unaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni kwa kutii na kulifuata agizo la Mungu. Lakini pia ishi maisha ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu, atakusaidia. Lile jambo ambalo Mungu amesema na wewe utaweza kulitendea kazi, kwa sababu umemsikiliza Roho Mtakatifu, na atakusaidia, atakutia nguvu ya kuweza kulitendea kazi. Unatakiwa uchague kumtii Mungu hata wakati mwingine inapokuuma. Kuna jambo Mungu anakusemesha ulifanye, lakini ukiliangalia linauma, linaumiza, unasema nitaweza kweli? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwa kweli, tuweze kuishi maisha hayo ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Fahamu kwamba utii ni mlango wa baraka zako. Utii ni utambulisho wako. Utii ni ushuhuda wako. Unapomtii Mungu utaona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Hatima yako iko kwenye kiwango cha utii wako. Hatima yako iko kwenye kiwango cha utii wako. Unapomtii Mungu, yapo mambo mengi ambayo Mungu aliyokuahidia katika maneno yake utayaona katika maisha yako. Mungu atusaidie. Asubuhi ya leo kwa maneno haya, Mungu akupe neema ya kujiuliza na kutafakari ni vingapi Mungu amesema na wewe, lakini umeishia tu kusikia Mungu akisema na wewe, lakini hujavitendea kazi. Ni vingapi Mungu alizungumza na wewe kupitia watumishi wake, lakini umeishia kusikia tu, hujawahi kuvitendea. Na pengine umeona maisha ni magumu, umeona mambo ni magumu, watu hawamuoni Mungu katika maisha yako. Mungu anasema na wewe kwamba ya kupasa kuishi maisha ya kutii na kulifuata agizo la Mungu. Kama unahitaji umuone Mungu katika maisha yako, basi ya kupasa kuishi maisha ya kutii na kulifuata neno la Mungu. Hapo ndipo ambapo utamwona Mungu akiachilia neema nyingi katika maisha yako, akiachilia baraka nyingi katika maisha yako. Utamwona Mungu akikutumia kwa namna isiyo ya kawaida. Utamwona Mungu akitenda kwa namna isiyo ya kawaida. Vile vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako, utaona Mungu akiviachilia katika maisha yako kwa ukubwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tafakari ni wapi ambapo umeishi hayo maisha ya kutii tu, kutia kwa kusikia, kwa sababu kutii kunakamilishwa na kutenda au na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wewe unafahamu wewe binafsi ni wapi Mungu alisema na wewe, ni wapi Mungu alizungumza na wewe, lakini hukutaka kumsikia, hukutaka kumtii na kumfuata, kufuata kile ambacho amekuagiza. Basi iko fursa asubuhi ya leo ili Uishi kama Mungu anavyotaka, basi ya kupasa kugeuka, uchukue hatua ya kumwomba Mungu rehema na utakaso, ili Mungu akusaidie, akutumie katika vile viwango ambavyo anahitaji akutumie. Tuna kauli mbiu katika kanisa letu, kutoka tulipo kwenda Mungu anapotuita. Huwezi kutoka hapo kama hujakubali kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Lazima ukubali. Lazima ukubali kujikana. Lazima ukubali kunyenyekea. Lazima ukubali kumsikiliza Roho Mtakatifu. Lazima ukubali kujifunza kwake Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Iko fursa asubuhi ya leo kugeuka na kufanya kama Mungu anavyohitaji. Kama unajua wewe binafsi ni mmojawapo ambaye umeishi maisha ya kusikia tu na si mtendaji wa neno la Mungu, unafahamu iko fursa kwako. Karibia mbele na Mungu atawatumia watumishi wake kukuombea, na iko fursa na baraka ambazo Mungu ataachilia tena katika maisha yako. Wakati huu tuwe tunasimama, kama unafahamu binafsi Mungu amekuwa akisema na wewe, Mungu amekuwa akizungumza na wewe kwa namna tofauti, lakini hujaweza kutendea maagizo ya Mungu. Mungu anahitaji aachilie neema yake kwako, lakini hautoiona hiyo neema kama hujakubali kuishi kama Mungu anavyohitaji. Basi wakati tunaimba wimbo wa kuabudu, kama unajua unahitaji neema ya Mungu katika maisha yako, uzione baraka za Mungu katika maisha yako.
Unaweza kufanya,
Mungu akusaidie.
unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu,
Kama upo asubuhi ya leo unamhitaji Mungu aweze kutumia katika viwango vikubwa, au pengine unamhitaji Mungu kwa namna ya tofauti, unahitaji lolote ambalo unahitaji Mungu akutendee katika maisha yako, usione aibu, sogea madhabahuni na Mungu yupo kukusaidia. Karibu mbele na Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia. Mungu aliyesema na wewe basi yupo kukusaidia. Mungu yupo kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Mambo makubwa unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa neno lako. Tunasema asante kwa kuzungumza nasi kwa namna tofauti tofauti. Tunasema asante kwa neno lako ambalo umezungumza nasi. Nasi Bwana tunaomba Bwana tusiishie tu kulisikia neno lako, bali Bwana tuwe wasikiaji na watendaji wa neno lako. Bwana tupe neema kuweza kufanya kama wewe ambavyo Bwana unahitaji tufanye, ili tuweze kuwa mfano na utukufu mbele zako. Bwana tusaidie, Yesu tusaidie. Bwana mwezeshe kila mmoja mmoja aliyopo nyumbani mwako, ili akaweze kutenda na kufanya vile ambavyo Mungu unahitaji aweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Tunarudisha sifa na utukufu Mungu, kwa maana unaweza yote. Baba, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee sana tunakushukuru mhubiri wetu Mr. Victor. Mungu akubariki sana kwa kukutumia asubuhi hii. Basi tutaahirisha ibada yetu, tutaelekea kwenye mapumziko mafupi, then tutakuwa na Sunday school. Ni Sunday school, yeah, tunaingia kwenye Sunday school, then baadaye mapumziko kidogo. Bwana asifiwe sana. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote, tunakushukuru kwa asubuhi hii njema ambayo Mungu umetupa neema na kibali kuwepo katika nyumba yako. Asante kwa neno lako ambalo Mungu umetukumbusha ya kwamba inatupasa kutii na kuishi kama neno linavyotaka tuenende. Basi Mungu, endelea kututia nguvu, endelea kutuwezesha tukaishi kama neno linavyotaka tuishi kwa kukutii wewe. Tunaweka ibada ya mini inayofuata mkononi mwako, tunajikabidhi mkononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.